Toka break. Hivi nikuulize kitu moja, swali la uzushi, Luvanda.
Eh.
Unavaa suti hivi, alafu ukifungua hivi ukiwa unakaa unafanya nini?
Eh.
Au inakuwa mbona hujaniambia besi?
Ukiwa unakaa unafungua ili uweze.
Sisi sijazoea.
Ano, umependeza ni sawa. Na pia wewe si uzoefu sasa hamna.
Ah, kwa hiyo kama hapa natakiwa.
Umefungua.
Okay, nimerudi break nikiwa kidogo nimefungua at least
Hewa ipite.
nipate hewa. Ah, okay. Jamani, tumesema mitandao ya kijamii tuitumie kwa vitu vile ambavyo ni muhimu. Tutangaze kazi zetu, eh? Tuache kuchafuana. Jamani tumechoka. Mimi bwana nimefurahi hii sheria kupitishwa. I say nimefurahi kupita kiasi.
Eh.
Kwa nini mtu huna kazi?
Yeah.
Eh?
Mm.
Alafu kama alivyosema Luvanda, hatukujui, tungekuwa tunakujua rahisi.
Mm. Yeah.
Anyway.
Naam. Ya, inatokea. Kwa hiyo na binadamu ndivyo walivyo, hata kabla mitandao ya kijamii. Kwanza binadamu huwa kwa kawaida huwa hafurahi kuona mwenzake anafanikiwa.
Okay, kwa hiyo ukiwa unachafuliwa unasema ujue umewazidi eh?
Ujue una kitu cha ziada.
Tunaenda kwenye uchaguzi 2015 ndio hii tarehe 10, tarehe 25 Oktoba.
Naam. Naam. Oktoba ya.
Hebu niambie wewe unasema nini kwenye uchaguzi rais?
Mm.
Kwanza wewe upande gani?
Mie bwana, hasa upande mie uko moyoni tu. Mie kwanza sina chama chochote, lakini nachagua yule mtu ambaye baada ya kuwasikiliza afu nikaona huyu ananifaa basi nitachagua.
Ah, okay.
Ingawa mimi nimesomea sayansi ya siasa, ndicho nilichofundishwa chuoni. I'm a political analyst. So I'm not biased kwa kuwa na chama chochote. Mimi kazi yangu ni mchambuzi wa mambo ya kisiasa.
Ni mchambuzi wa mambo ya kisiasa.
Ndio nilichosomea.
Okay. Na hujakifanyia kazi.
Ingawa sijafanyia kazi. Again, maana vitu vingine hivi vya kusomea na kufanya kazi vitu viwili tofauti. Kwa hiyo, lakini nafurahi kwamba kitu kinachotokea sasa hivi hatujawahi kuona kitu ambacho kimetokea ndani ya Chama cha Mapinduzi, kuona wagombea zaidi ya 30 na ngapi wale, ni mwamko wa ajabu. Lakini pia tumeona Ukawa kitu walichonacho. Hatujawahi kufikiria kwamba kuna movement kubwa zinatokea namna hiyo.
Kubwa inatokea.
Kwa hiyo lakini nafikiri ni uchaguzi ambao umekaa kwa namna ambayo mimi naita ni transformational election. Yaani uchaguzi wa mwaka huu ndio ambao utaibeba Tanzania katika miaka 50 ijayo. Kwa hiyo hata chama tawala kidogo kimetikisika na upinzani wenyewe umetikisika, lakini ndio hivyo, ndio changamoto. Lazima pawepo na pande mbili ambazo zinasuguana ili kuproduce maendeleo.
Good thing.
Kwa hiyo na nishajiandikisha nacho kile kitambulisho changu, nimekaa nasubiria, akiko home.
Safi sana. Em nionyeshe au kiko?
Sitembei nacho, naogopa kupoteza.
Ah.
Maana tena unawezekana ukipoteza basi nakula upigi. Ambaye bana kwa kiko nyumbani.
Na kura upige utakuwa ushakosa. Usisema mimi bwana nilikuwa nataka fulani ameshindwa. Kura moja, kumbe kura yako moja ndio imefanya.
Amesha. Unaona sasa, yeah.
Jamani, nadhani ni muda wa audience kuuliza maswali kwa mgeni tuliokuwa naye studio.
Kwa jina anaitwa Masudi Hamisi na nilikuwa na baadhi ya maswali matatu kwa Mheshimiwa Luvanda.
Naam. Naam.
Swali la kwanza kwamba ulisema ulisoma chuo, ukafika chuo kikuu na ulisomea masuala ya lakini kwa bahati mbaya haukupata nafasi kufanya kazi huko, ukaangukia kwenye usanii.
Naam. Science ya siasa. Mm. Naam. Yeah.
Kwa hiyo sasa je, ukaenda benki, lakini benki ukaona kwamba haikulipi, ukaenda tena kwenye UMC.
Nikaangukia benki. Yes. Naam.
Sasa je, kuna uwezekano au je unaweza ukawashauri serikali kwamba waanzishe college ya kuweza huko huko chuo, manake kwamba kama mtu atakuwa amefeli labda anahisi kwamba katika hiyo anasomea kitu fulani akaona kwamba huko mimi nahisi nitakuwa siwezi kupata kitu chochote, ili na yeye aangukie kwenye UMC, kwamba kuwe na college maalum kwa ajili ya kufundisha hao ma MC.
Mm. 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 Mm.
Hilo swali la kwanza. La pili, umesema kwamba una familia na kazi zako nyingi huwa ni usiku.
Mm. Mm. Yeah.
Kwamba je, na kwa jinsi ulivyoelezea umesema kwamba inaweza ikawa kuna mlolongo mrefu wa kazi kwamba zinafuatana, yani kwa mwezi unaweza ukakuta unakaa nyumbani mara mbili au mara tatu.
Mm. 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 Mm.
Sasa je, unawezaje kuhudumia familia yako au kumhudumia mama mtoto wako ikiwa anahitaji kwa muda ule husika na muda wewe ukiwa upo kazini na ukirudi unakuwa umechoka sana?
Mm. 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 Naam. Mm.
Unawezaje kuhudumia familia?
Mm, okay.
Hilo la pili. Alafu la tatu kwamba nje ya kazi ambayo unayofanya ya UMC, je, una kazi gani nyingine unashughulika nayo?
Okay. Oh, asante sana.
Okay, asante.
Yamekuwa mengi mpaka nimesahau. La kwanza ilikuwa inahusu nini? Kwa kifupi?
College za
For colleges.
College, yes. Nafikiri kitu cha kwanza, serikali ni hatua kubwa sana, ni ndefu. Cha kwanza, taasisi ya kwanza inayohusika na kumtengeneza mtu ni familia. Kwa hiyo wazazi, na hapa natoa wito kwa wazazi. Yaani wazazi tuanze kuangalia, wazungu wenzetu wanaanza kumwangalia mtoto tangu akiwa mdogo anapenda vitu gani.
Napenda vitu gani?
Ehe. Alafu vile anavyovipenda inawezekana ndio vitakavyomtoa. Sasa I'm sure wengi wenu hapa mmeshachapwa sana kwa sababu mnacheza mpira, sio? Mchezaji anakuchapa.
Wewe unafikiri tutakula mpira nyumbani? Kasome. Lakini mwangalie Messi leo, mwangalie Cristiano Ronaldo, mwangalie Rooney. These are billionaires. Na wanachokifanya nini? Ni kucheza tu mpira. Tatizo tumejikita, tunafikiri kwamba elimu ndio kila kitu. Unfortunately, mimi nilipokuwa shuleni nilikuwa na filosofia yangu ya maisha kwamba maisha ni zaidi ya elimu. Kwa hiyo ilinisaidia kufikiria zaidi ya vitu vya darasani. Hilo kwa hiyo ni la kwanza, nitoe wito kwamba kwa wazazi kwanza waanze kuangalia, lakini pia na sisi wenyewe let's follow our passion, let's follow our hearts. Unapenda kufanya vitu gani? Kuna wengine mko hapa mnapenda mambo ya design, urembo, si kufanyaje, anza kuvifuatilia hivyo. Kuna wengine wanapenda utangazaji, anza kufuatilia. Ndio sasa matumizi ya social media. Utangazaji unapenda, ila kila siku unaposti, mara unaposti ndizi, mara unaposti kiatu. Anza kutangaza tu taratibu tu, anza kuigiza tu kwa kutangaza. You'll be surprised what will happen to you. So again, that's the area. Na swala la muda na familia is a big challenge. Ndio maana nikabidi nipunguze ile kazi ya benki ili niweze kuwa na majukumu machache. Kwa hiyo kwa mfano mimi nikirudi usiku, asubuhi at least I'm available at home. Okay? So most of the time I spend it at home. Na kwa sababu ni mjasiriamali, kazi zangu nyingi nazifanya online. Kwa hiyo sihitaji kwenda ofisini asubuhi. Naweza tu nikakaa hata nyumbani nikafanya kazi zangu na vitu kama hizo. Okay, so that's I use most of my time with the family. Kama mlisikia vizuri, na kampuni inaitwa Home of Events Limited. Ni kampuni ambayo inajihusisha na event planning and management, kupanga matukio. Kwa hiyo kuna watu ambao wako busy, hawana muda wa kupanga matukio. Kwa hiyo mimi nafanya huo muda wa kufanya kuwapangia wao matukio. Lakini pia ni trainer. Nafundisha, nafanya training, corporate training, customer service, sales, high performance au peak performance management na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunafundisha, mimi ni mwalimu, nafundisha wafanyakazi jinsi ya kuwa more productive. Kwa hiyo makampuni wanatukodisha, tunaongea na wafanyakazi wao, tunafanya retreats, team building activities na vitu kama hivyo. So lakini pia nafanya biashara nyingi sana ambazo ni za kuweza kuwasaidia pia watu wengi zaidi waweze kufanikiwa.
Nani mwingine ana swali? Mama hapa.
Asante.
Mama, kwanza umependeza sana.
Sana sana.
Umependeza.
Mama ametokelezea kweli.
Asante Mboni. Mimi nilikuwa nataka nikuulize swali kwa niaba ya timu ya vijana.
Naam.
Unavyoonekana wewe ni mtu una ubunifu wa mambo mengi, una uwezo wa kubuni kitu na ukawasaidia watu.
Naam.
Kwa niaba ya timu hizi za vijana, labda kama timu ipo imejipanga, kama grupu limejipanga, likakualika wewe kuja kuwa mkufunzi wao katika kuwajenga jinsi gani waweze kujiinua, uwezekano huo upo?
Naam. Naam. Sawa sawa. Wow.
Kwa hiyo mama hana swali, mama ana ombi.
Ni ombi na ni swali pia. Lakini mi ninachoshukuru, kwanza nashukuru sana mama, inawezekana kabisa. Na sio tu kwamba tunafanya majaribio, tumeshafanya, muda wa mazoezi umeshaisha, sasa tunafanya kweli. Na nimeshawasaidia vijana wengi sana. Kwa hiyo pia tunakaribisha mialiko kwa vikundi vyote vya vijana.
Jamani, muda wangu hautoshi na natakiwa nikalipe bill, najua lakini nimefurahi mmeuliza maswali mazuri, mazuri haswa. Au unasemaje?
Ni kweli, ni kweli. Audience inaeleweka, naam.
Luvanda, mi mbea, najua. Kuna kitu nimenotice kwako.
Nashukuru. Yes.
Mbona huna pete ya ndoa?
Yeah, pete ni kweli. Nafikiri ile wakati naoa mimi nilikuwa mwembamba mwembamba sana. Sasa baada ya kuongezeka haikai, lakini natengeneza nyingine nzuri itakuja.
Na masonara hawapo.
Masonara wapo, nitatengeneza nzuri. Mimi ni mtu ambaye nina standards zangu. Kwa hiyo nitaka sio pete tu, madam pete la bati tunaweka, hapana. Mimi nataka nikivaa hapa hadi au kule ajue kama ninayo.
Lakini muda mrefu hujavaa pete.
Subutu, lini mara mwisho umeniona sina pete?
Last time nimekuona Serena pale ulikuwa hujavaa pete bana, na nilikuwa nimeshiba wakati nina mimba.
Itakuwa labda vitu vingine.
Ulijisahau, ulikuwa unaoga ukaisahau.
Itakuwa labda niliweka mahali pengine, lakini na wanasema pete.
Where is your office? Where is your office?
Ofisi zangu ziko Dar Free Market. Tulikuwa Posta House, tumehama sasa, tumehamia Dar Free Market, Oyster Bay. Kwa hiyo iko pale first floor.
Kwa hiyo unakaribishwa anytime.
Ah, okay, sawa sawa.
Yeah.
Mimi nashukuru sana kuwa pamoja nami katika The Mboni Show. Tumejifunza kweli, hata yule ambaye anaangalia The Mboni Show sasa hivi amejifunza vitu vingi kupitia kwa MC Luvanda. Kuacha shule, I mean sorry, kuacha kazi kuja kuwa MC, kitu ambacho huna uhakika nacho, eh? Kidogo hapo namkumbuka Pilipili. Pilipili akiongea anasema ajitikise kidogo, eh? Nimefurahi sana sana sana.
Asante sana.
Una chochote cha kutumalizia?
Kwanza nikushukuru Mboni, you're doing a great thing. Mungu akubariki sana, unabadilisha maisha ya watu wengi sana, una inspire watu wengi, una entertain watu wengi na umekuwa role model kwa mabinti wengi ambao wanafikiri wanaweza kawa wanatamani kuwa kama wewe.
Thank you. Asante. Asante. Nashukuru.
Lakini pia niwashukuru sana wale wote ambao wameangalia kipindi. Nashukuru sana wateja wangu, nashukuru sana fans wangu. Mungu awabariki, natakia kila laheri. Tukumbuke tukupiga kura tarehe 25 mwezi wa 10.